Unaoendea anayekuwa mwenyeji ni mwana wa Mungu popote unapokanyaga. Na ndio maana wana wa Israeli walikuwa ni wageni, lakini kila mara walipokanyaga wakawa wenyeji, wakawa na talawa, kwa sababu wanaelewa kwamba tunapokanyaga hapa, hii miguu yetu inatenda kazi. Kwa hiyo hata kama kizoa mchanga wameisha. Hey, wamezoa mchanga wa mtu ambaye ana nguvu za Mungu. Ndio maana Balaamu alishindwa, alijaribu kuzoa mchanga na Balaki ili wawaroge wana wa Israeli. Bwana akamtokea akasema, hapana, waliobarikiwa na Mungu hawalogi, bali ukiwaloga unalogwa wewe. Sema amen. Mungu anamwambia Ibrahimu, Mwanzo 12:3, atakaye kulaani wewe atalaaniwa, na atakaye kubariki wewe atabarikiwa. Wewe ni nani? Anza kujielewa wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Hujaokoka kwa bahati mbaya. Mimi nitakushangaa leo ukiwa unalialia kwenye wokovu. Eti huna pesa, unaijua mamlaka uliyobeba. Mamlaka yako ni zaidi ya watu wenye pesa, ni zaidi ya watu wenye magari na majumba. Una mamlaka kubwa. Hawa wenye majumba wanakuhitaji wewe. Ukakanyage kwenye nyumba ambako wanapigwa viboko, ukanyage nyayo zako tu pale, wapone hapo hapo kupitia nyayo zako. Sema amina. Bwana Mungu Yesu anawaambia wanafunzi, ingieni kwenye nyumba yenye amani. Wakikataa amani, fanya nini? Kung'uta. Kung'uta nini? Yaani ukikung'uta kwenye kisigino, unachokiacha pale ni laana.